Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mke ukitaka kujua kama mumeo anakupenda au anakutamani, angalia kiwango chake cha upendo kwako. Kiwango cha upendo wake kwako wakati anakuoa na kiwango cha upendo wake sasa. Kwa kupima vizuri cha upendo ni kuangalia wakati anakuoa alikuwa anakupendaje na sasa hivi anakupendaje, ndio utajua kwamba anakupenda au anakutamani, alikupenda au alikutamani. Na jambo la saba na la mwisho katika series hii ya leo, nasema kwa mwanaume ili aweze kubaki kumpenda mke siku zote. Hii sasa inawaelekeza wanaume. Kwa mwanaume ili aweze kubaki kumpenda mke wake siku zote, lazima afanye agano lake kwa mkewe. Bila agano hakuna mwanaume atakayeweza kumpenda mkewe siku zote. Lazima ufanye agano wanaume, kwa sababu nilisema wanawake wana ile inbuilt line, line moja ndani, ndio maana amsahau mume. Lakini tofauti na mwanaume. Mwanaume ni kama simu za Mchina, line 5 na zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Tigo iko hewani, Voda iko hewani, Airtel iko hewani, Halotel iko hewani, Zantel iko hewani, na zote ziko ndani ya simu moja. Huyo ndo mwanaume. Anaweza akawa na mke wake hapa Tukuyu, Mbeya ana mtu, Iringa ana mtu, sijui wapi ana mtu. Anaweza akawa hata na 7 hata 10, na huko ameoa, na huko anasema nampenda mke wangu, lakini ana huyu, ana huyu, ana huyu, ana huyu, ana huyu. Maana yake ni kwamba hajafanya agano. Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza. Ayubu 31:1, maandiko anasema nalifanya agano na macho yangu. Nalifanya agano na macho yangu. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Kama hujafanya agano, utawaangalia wanasichana wengi, utawaangalia wanawake wengi, kwa sababu hujafanya agano na macho yako. Lakini kama umefanya agano, utastiki. Kwa sababu macho ya mwanaume huvutwa haraka sana, tofauti na macho ya mwanamke, ambaye mwanamke havuti kwa macho. Mwanamke havuti kwa macho. Anayevutwa kwa macho ni mwanaume. Ndio maana maandiko yamesisitiza mwanaume afanye agano na macho yake, kwa sababu mwanamke havutwi na macho, mwanaume ndio anavutwa na macho. Ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 28, no, sijui ni mstari wa ngapi nimesahau, lakini nazungumzia juu ya kila mwanamume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Na haijasema tena na kila mwanamke pia amtazamaye mwanaume. Imeishia kwa mwanaume tu, kwa sababu mwanaume ndiye anayevutwa kwa macho, mwanamke havutwi kwa macho. Ndio maana ukiangalia magazeti yote yanayoonyesha watu wako nusu uchi, huwa hawaweki nusu uchi ya mwanaume. Ukiona nusu uchi kwenye gazeti ni mwanamke, sio mwanaume, kwa sababu mwanaume havutii, hana mvuto huo. Na hakuna mwanamke ambaye anaweza akavutiwa kwa kuangalia. Ndio maana kuna wanawake, mwanaume ukivua nguo zote ukabaki vile vile ulivyo, ukapita mbele ya wanawake wanatema mate, pu, ili nalo jamani, Huyo mwanamke Mvulie nguo zote upite mbele ya mwanamke, anatema mate, hataki hata kuangalia, anaona kinyaa. Hey, jamani, watu wengine yani ukimwangalia kwa nje kumbe kwa ndani ndivyo alivyo. Ah jamani, Lakini mwanaume jisahau kidogo tu, miguu yako ilegee hivi, utaona kila dakika macho yanarudi kule, kila dakika macho yanarudi kule, kila dakika macho yanarudi kule. Niliona kwenye mtandao dada mmoja alikuwa anauza maparachichi. Sasa yule dada hapa kifuani kavaa kinguo ambacho akiinama hivi yote kule ndani unayaona, kifua chote kinaonekana. Sasa ameinama pale anauza maparachichi, mwanaume amesimama pale. Mwanaume badala ya kuangalia maparachichi anayotaka kununua, macho hayako kwenye maparachichi, macho yako kwenye kifua kule ndani, mpaka anachanganyikiwa. Kwa kawaida ukibageni unaomba upunguziwe, yeye anaomba aongezewe. Na yule mtu aliposti ile picha akaandika, umeshawahi kuona mwanaume ana bargain, yani anaomba wapunguziane au waongezeane kwa dakika 30 parachichi? Kumbe sio maparachichi, macho ya mwanaume. Maandiko yanasema ili mwanaume aweze kustiki na mke wake lazima afanye agano na macho yake. Kwa sababu macho ya mwanaume yanaona mengi, yanaona vitu vingi na yanavutwa na vingi. Lazima akubali mwenyewe kuamua nitajiepusha na wote. Na ndio maana kwenye kile kiapo cha ndoa huwa tunasema nitajiepusha na wote na kubaki na wewe, kwa sababu ya hii attraction iliyoko kwenye macho ya mwanaume. Macho ya mwanaume hayana pazia. Kwa hiyo ni lazima mwanaume mwenyewe ajishonee pazia lake, vinginevyo kila atakayevutiwa naye na macho yake, moyo wake utaanza kuburuzwa huko. Lazima ujishonee mwenyewe pazia machoni. Useme kabisa mimi sioni. Ukigeuka hivi hauoni kitu, unamwona mkeo tu. Ukigeuka hivi mkeo. Lazima utengeneze pazia la moyo. Moyo wako uuvishe pazia utakayofanya macho yako yasivutwe na kila unayemuona. Kwa sababu kila unayemuona, wazuri bado wanazaliwa wengi. Wazuri unaowaona leo ni wachache sana kuliko wazuri ambao bado hawajazaliwa. Kwa hiyo ukikimbizana na wazuri utaweza. Yalimshinda Suleimani. Alijaribu kukimbizana, yule nani jirani yule baba anamuoa yule. Mbona mzuri sana hivi? Namuoa. Yule pale mbona nani makalio makubwa yule, namuoa yule, namtaka yule. Yule pale mbona kifua kikubwa, na alioa 700. Wenye makalio makubwa wakiwemo ndani, wenye makalio madogo wakiwemo ndani, wenye macho makubwa wakiwemo, wasio na macho makubwa wakiwemo, warefu wakiwemo, wafupi wakiwemo. Akaoa 700 na bado hakuridhika. Macho yakaendelea kumvuta tu. Wale wake 700 wakawa wanakuja na mahouse girl wao, akienda kwa mke wake anamwona na house girl, huyu naye nani anatoka wapi tena huyo? Huyu naye namuoa, atakuwa mke mwenzio huyo. Akaoa, wakafika 1000 na bado macho yanaendelea kumvuta tu. Kwa hiyo macho yanakudanganya, macho yatakudanganya tu. Fanya agano na macho yako. Uyaambie macho yako, mimi nimeoa na nimeoa mke mmoja na nitabaki na huyo. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.